Sasa unaweza ukaingia kufunga tu, unafunga siku tatu kavu, hata unachoombea ujui, unafunga bila ufahamu. Namba 2, shetani anatumia kilichotendwa. Cha kwanza anapata legal ground kupitia kilichosemwa. Cha pili kilichofanywa au kilichofanyika. Anapata legal ground kupitia kilichofanywa ama kilichofanyika. Something that was done inampa legal ground. Na anaweza akaingia akasumbua maisha ya mtu sana. Nisikize. Sayansi ina rekodi namna hii. Follow me, I'll help you. Ubongo wa mtoto unaanza kukomaa kwa 90% tangu miaka 0 mpaka miaka 5. Lakini kuanzia miaka mpaka 7 inakuwa imeshaanza kutengeneza filosofia ya mtoto. Miaka 0 mpaka 14 tayari ana tabia imeshakaa ndani. Na tabia ya mtoto inajengwa na maeneo kadhaa. Ya kwanza inajengwa na genetics, vitu ambavyo amerithi kwenye damu, DNA. Ya pili, mazingira, environment. Cha tatu, anachokiona. Mtoto hajifunzi kwa ambacho unamwambia, anajifunza kwa ambacho unafanya. So kile ambacho anakiona kikifanywa kinaanza kutengeneza kitu kinaitwa pattern. Pattern ni maana yake ubongo unatengenezwa. Kama mtoto wako mdogo miaka 0 mpaka 14 humpi kikombe cha udongo, unampa maplastiki. Hata akija kuwa nyumbani kwake atajikuta anashindwa kutumia cha udongo, anasema kinamchoma mdomo. Kama unamlisha akiwa amekaa chini, kuja kukaa kwenye kiti anakereka. Ndio maana kuna wengi hapa ili uenjoy chakula. Why? Kwa sababu ubongo ulishatengenezewa pattern. Sasa hizi pattern ni mfumo unaokaa ambao hata kama wewe ukifika mahali hutaki kufanya, unakuwa automated. Na ndio maana ibada kama hii tunakufundisha, hata kama mume amekosea usimtaliki, kwa sababu kitendo kuachana hakiwaathiri peke yenu. Jambo lolote ambalo si mapenzi ya Mungu, shetani analichukua kama legal ground. So hata kama nyinyi mtakufa mwende, vizazi vitateswa na talaka. Ameumba pattern. Ndio maana kuna familia mnaona wakifika miaka 25 wanakufa, wengine 30 wanakufa, wengine wanaolewa wanakaa mwaka wanaachika, wengine hawapati watoto. Kuna kitu kilianza mahali. Hello? Hello? So mbali na maneno kuna mambo unayofanya. Watoto wengi wa wachungaji hawapendi maombi, kwa sababu wachungaji nyumbani hatufanyagi ibada za familia, tunakuwa tumechoka. Unalea watoto kanisani, unawafundisha msilale bila kuomba. Omba. Wewe ukirudi umechoka, unapanda gorofani. Simu yangu nilete. Sasa mtoto anajifunza kwamba baba, wanaume hawaombi. Right? Kama unawaacha watoto kuomba na mama yao, unawaambia kwamba maombi ni mambo ya kike. So ubongo wake unapokea ya kwamba swala la kuomba ni mambo ya kike. Ndio maana akifika miaka 14 ameshabarehe, hataki maombi, sababu sasa ameanza kujitegemea. Unapotoka kanisani ukaanza kuongelea vibaya mambo ya ibada, unatukana washirika kama mchungaji, wanasumbua sana, wanakera. Unaingiza moyoni kwa mtoto kwamba kazi yako ni mateso, hata kuwa apende kuchunga. Ubongo wake unajengwa. Miaka 0 mpaka 5 akili yake imesha develop kwa 90%.
Akivuka hapo imeshakasa. So miaka 14 mtoto ana akili, anajua kila kitu, lakini kuna patterns. Kuna watu mko hapa ni watoto wa single mother. Leo umeolewa lakini mme hana maana kwako. Na unajikuta unampenda lakini anaweza akaenda anytime. Ndio maana mkipishana unaambia usinisumbue. Naweza kulea wanangu. Kwa nini mama yako alikulea mwenyewe? Pattern. Mtu ambaye amekulia nyumba ambayo baba alihamia sababu ya changamoto za serikali na hakuna milango. Unajua ile unapanga nyumba haina milango, mnaweka mapazia. Alafu unakaa miaka 14 hamna milango. Mnaweka tu mlango wa mbele na mlango wa nyuma, grili imeisha. Huku ndani ni pu. Kivuta pazia huku ndani. Navaa. Nisikize. Changamoto ya huyu mtoto hata akiwa mtu mzima hata kumbuka kufungua mlango na hajui kubisha hodi. Kuna watu mko hapa mna struggle. Ukiona mlango wa chumbani pu unafungua. Kwa sababu pazia unabisha hodi kwenye pazia. Na hata akifungua mlango kukumbuka kufunga hajui. Kwa sababu kwenye pattern ya mfumo wake wa kufikiri hakunaga kufunga milango. Sasa huyu mtu utapiga makofi, utasigina kichwa, utatukana, imeshajiandika kwenye ubongo. Now, kuna mambo ambayo ni pattern kutoka kwenye DNA. Yamejiandika, kuna taarifa kwenye damu yako ambayo imekaa. Na hii taarifa kwenye damu, unakuta babu alikuwa akiongea na baba akawa wewe hata kama una mafua automatically ni taarifa, damu imesha adapt. Damu imesha adapt. Naongea na watu mahali. Sasa kuna watu ambao wameona tangu akiwa mdogo mama yake alikuwa anabadilisha wa baba kila siku. Huyu mtu zinaa kwake sio tu pepo, ni pattern. Kwa sababu hajisikii vibaya kuzini. Kuna binti mmoja ambaye mama yake alikuwa changudoa, na kibaya zaidi kwa mama alikuwa analeta wanaume ndani. Alikuwa anauza bar, ni barmaid lakini pia ni changudoa. So akilewa na mtu akielewana, anarudi nyumbani, ana binti mdogo wa miaka 2. Wanakuja chumba ni kimoja, wanafanya shughuli yao pale, binti anaona. Huyu binti amezaa na kaka zake na asikii vibaya. Yaani yeye haoni kama kutoa mwili wake ni tatizo kwa sababu ya pattern. Utaweka mkono brother, utaamua kusema mwachie, ataanguka pepo, akiinuka anafanya tena. Kuna kitu kimekaa kama pattern. Let me show you something in the Bible. Mwanzo 34. Nataka nimalize. Anza kuandaa moyo kuomba. Mwanzo 34. Maandiko yanasema, nitakupa story tu, sina muda wa kusoma. Maandiko yanasema Yakobo alikuwa na binti anaitwa Dina. Right? Binti anaitwa nani? Dina. Na huyu Dina, mambo ya kutoka toka. Basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi. Shekem mwana wa Hamori Mhivi mkuu wa nchi akamwona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo. Hii habari ikawakera watoto wa Yakobo. Ukisoma story, Simeoni na Lawi wakasikia hasira. Unabaka binti wa Yakobo, who are you? Wakaenda wakawadanganya nchi nzima kwamba watahiriwe ili wawape binti yao. Siku ya tatu, wakati tohara imekuwa ya moto, wakaenda wakachinja wanaume wote, Simeoni na Lawi wakaua. Right? Wakaua. Roho ya uuaji wameingiza kwenye damu. Pattern imeingia kwenye DNA.
Nifuate. Miaka mingi mbele, Yakobo amehamia Misri, akafa, wanaye wakafa. Kizazi cha tatu cha ukoo wa Lawi kuna mtu anaitwa Musa. Kutoka sura ya pili, akatoka mtu wa Lawi akaoa binti wa Lawi akazaa mwana. Alipomuona kuwa ni mzuri akamficha. Right? Lawi, ukoo wa Lawi na Simeoni waliua. Alipomficha mtoto, aliposhindwa kumficha baada ya miezi mitatu, akatengeneza kisafina. Kwenye kisafina akampeleka dada yake amfuatilie, nifuate, nakupeleka mahali. Binti Farao akamtoa Musa kwenye maji, akamuita Musa kwa maana alitwaliwa kwenye maji. Maana yake binti Farao alikuwa anaenda kutambika mtoni kwa sababu hana mtoto. Alipompokea Musa akajua mzimu wa kwenye maji wa Kimisri umempa mtoto. Akampa jina Musa kwa maana jina la mzimu wa kwenye maji. Halo? Musa mtu mnyenyekevu kuliko wote duniani. Kutoka sura ya pili anaenda kuangalia ndugu zake, akakuta Misri anamuonea Mwebrania. Musa hajawahi kumuona Lawi, lakini roho ya uuaji iko ndani. Akatia ngumi mtu, ngumi moja akaua. Pattern. Kitu kimo anaomba, anafunga, lakini ana roho ya uuaji inamtafuta. Pastor atia shoka mkewe. Angalia kwenye damu, babu alipiga shoka mtu. Ukiambiwa kuwa delivered, oh, sisi wa TAG hatuamini. Biblia inasema ukiwa ndani ya Kristo mmekuwa kiumbe kipya. Wote yamepita. Mnaua. Kombolewa. Hatuamini. Sisi unajua sisi hatuamini mambo ya deliverance. Hatuamini. Musa huyo Musa. Brother, Musa anaitwa Musa kwa maana alitwaliwa kwenye maji. Majaribu ya Musa yote ni around water. Jaribu la kwanza kubwa Kutoka 14, bahari ya Shamu, maji. Kinachomzuia destiny ni maji. Na ni mtu amekutana na Mungu uso kwa uso. Wewe mdengereko, wewe mnyiha matumbi, ambaye baba yako mwenyewe mganga wa kienyeji. Huyu mwamba ameonana na Mungu uso kwa uso, akaitwa Musa, Musa. Lakini maji, majaribu ya Musa ni kukosa maji. Wakaenda mahali hakuna maji, panaitwa Mara, maji machungu. Mzimu wa maji unaandama maisha yake, ingawa anaomba. Sasa usije ukashangaa mume wako anafunga na akimaliza anaondoka na binti kwenye kwaya na anampa mimba. Babu yake alikuwa na wake 60, anaitwa chief. Manake babu alialika hali ya kutoridhika na mwanamke mmoja. Unampikia, unakati, haridhiki. Utakatika, utabinuka staili zote, haridhiki. Sababu ngoma imo kwenye DNA. Pamoja na maombi na sala anatoka. Hata kama hataki, akikaa madhabahuni. Ndio maana nawaombega wachungaji, msiweke viti kule juu, kaeni huku, maana utashangaa unaangalia makalio tu. Pasta amekaa juu, watu wanatoa sadaka huku, anaangalia misambwanda tu. Hora basaka ba. DNA, kuna pattern iko ndani, kuna pattern. Ameokoka lakini hajui kwa nini. Haya, Mungu anamwambia Musa, itwae fimbo yako, nenda kawakusanye Israeli, ukauambie mwamba utoe maji. Ukishasema maji tumeharibu. Yaani ukishasema maji kaharibika. Alipofika akashika fimbo akapiga mwamba. Ukishasema maji, Musa anaharibikiwa. Na kwa sababu ya maji hakuvuka, hakuona nchi ya ahadi. Patterns ziko ndani kwenye DNA. Umekaa unashangaa unakula tu udongo. Kuna kitu. Wengine picha za ngono.
Hata umalize kufunga. Mwingine mpaka, yani hata kama kulala na mke wake mpaka ajibusti. Aangalie kwanza. Tupia jicho ndio vinainuka, anakimbia kwa mke. Ni shida kubwa. Sasa utamkemea, utamchukia, utakasirika, kumbe unachoshindana nacho ni kikubwa kuliko ambacho unaona. Hey, sasa unakimbia wapi? Huyo unaenda kwake unajua ana pattern gani? Bora huyu unaijua. Kuna mtu aliua mkewe. Sawa? Huu uzao wa Lawi, roho ya uuaji, uzao wa Lawi. Kuna mtu mkewe alibakwa. Alipobakwa akafa, mume wake akakata vipande vipande, akaweka kipande kila eneo la mji. Why? Roho ya babu. Ni kweli mke amebakwa akafa, lazima ukatekate maiti. Hii hasira imetoka wapi? Lawi. Na huyu ni mtumishi. Pastor amekatakata mkewe kwa sababu ametiwa hasira. Kuhani katakata vipande. Kuhani patterns. Naongea na kanisa mahali. Sasa mko hapa mna maishu nyinyi, na mna maishu, mna maishu. Mnayo. Mmekaa kimya, umeshakuficha kwenye suti. Wengine babu alikuwa shoga. Aliingiwa na wanaume wenzake. Ngoma ikaingia kwenye familia. Sasa kijana kwenye praise anaimba hivi. Haleluya. Haleluya Bwana. Turuke, turuke. Nini? Nini? Ambia jikaze kiume. Mimi ndo niko hivi. So pattern ni kama ambavyo kondoo akiwa anatoka kwenye zizi, ukaweka fimbo. Right? Ukaweka fimbo. Akaruka wa kwanza, akaruka wa pili, akaruka wa tatu, akaruka wa nne. Ukiitoa anayekuja mpaka 100. Hamna kitu, lakini wanahisi bado ipo. Sasa kuna watu ambao ni pattern, unajikuta tu huwezi kunyenyekea kwa sababu kwenu mama alikuwa kichwa na unajisikia kuwa kichwa. Kuna wamama wachungaji ni mme aongei, ni yeye anaamua. Anasikia tu, mbona anisikilizi? Lazima nisikilizwe. Roho ya simba. Pattern leo kwa jina la Yesu, ukakombolewe, ukaachiliwe. Nasema ukombolewe, uachiliwe. Kila pattern kwenye maisha yako tunaireverse. Iko damu inenayo mema kuliko damu ya Habili. Inaitwa damu ya Yesu. Inapoingia kwenye maisha yako inaweza kubadilisha DNA. Ndio maana kahaba aliyeitwa Maria Magdalena akabadilishwa DNA yake na akawa mcha Mungu. Iko damu ambayo inajua kilipoanzia. Nimaliza na hii kwenye Yohana sura ya 8. Yohana sura ya 8. Wakamkamata mama aliyefumaniwa akizini, wakamleta kwa Yesu, mwanaume wa wanaume. Wakamwambia, Bwana, huyu amekamatwa kwenye tukio akizini, wewe unasemaje? Yesu akawaangalia akanyamaza. Wakaendelea kumsonga, wakaendelea kumsonga. Yesu akaanza kuandika chini. Nikumbuka wakati Mungu anatoa amri 10, aliposema ya 6 usizini, alitumia kidole kuandika juu ya vibao vya mawe. Yesu akatumia kidole akaandika amri mpya pale chini, ya kwamba alisema anayezini apigwe kwa mawe, mimi nimekuja kufa kwa ajili yao. Akaandika huyu na aishi. Ndio akainuka akasema asiye na dhambi hata mmoja ampige jiwe. Kumbe ameshageuza pattern, amegeuza pattern kwenye ardhi pale. Ibada ya leo niko mbele yako kama sauti ya Elohim, mtumishi wa Bwana, all the way from Dar es Salaam. Nimekuja na kidole cha Bwana kuandika pattern mpya kwenye maisha yako. Koo zisizoolewa mnaanza kuolewa, wale wasiozaa mnaanza kuzaa, wasiofanikiwa mnaanza kufanikiwa, wasiopenya mnaanza kupenya. Tunaandika andiko jingine kwenye maisha yako kuanzia leo. Hakuna struggle, hakuna struggle. Maisha ya Dhambi hiyo hiyo kila siku yanaisha usiku wa leo. Maisha ya kutubia dhambi ile ile na uwezi kuacha yanaisha usiku wa leo. Maisha ya kujihukumu, maana kwa ajili hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kila kazi ya shetani leo inavunjika.
Amen.
Katose yadaba aradabasata aradabasata.
Ikatadadabosh. Sheketebara. Akantamanama.
Now, nisikize, nisikize, nisikize.
Yes.
Ukoo naotoka ni ukoo wa wafugaji.
Yes.
Mimi ni Mkuria, tunaitwa Abasi, ni wafugaji.
Yes.
Tabia ya wafugaji, nisikize mliolewa na wafugaji, nisikize. Tabia ya wafugaji, waga hawana makao, wanakaa penye nyasi.
Yes.
Nyasi zikikauka na maji yakaisha, wana move.
Hallelujah.
So nikaingia kwenye maisha, nikajikuta hata kwenye huduma. Nimeanza huduma, kila napoanza kanisa nafukuzwa na hama. Naomba, my friend, nikiomba mbingu inatikisika. Lakini pamoja na maombi nafukuzwa. Nanyang'anywa eneo. Nimehama kama 7 times. Nahama. Najenga kanisa, nakaa mwaka, nahamishwa. Sema nilikaa miezi 3 bila sababu, nikatolewa. Nalipa vizuri, sina shida, natolewa. Sasa katika prayer ndio Roho akanisemesha, wewe uko gani? Sasa sisi Abasi Wakuria. Abasi, Wakuria. Akaambia okay, tabia zenu zikoje? Huwa mna makao? Sasa no. Hey, huwa mna makao? Hapana. Ndio nikapata ufahamu. Ndio maana hata huduma ipate eneo la kudumu. Namtumikia Mungu lakini sipati mahali pa kudumu.
Yes.
Kuna watu hapa ukipambana kujenga inagoma. Nyumba inaishia mahali sababu kwenye ukoo hakuna aliyejenga.
Yes.
Kuna pattern.
Yes.
Hela unayo na ujengi. Unasikia raha kupanga ghorofa, unalipa 18 million kwa mwaka.
Yes.
Na unasikia fahari. Lakini kumiliki cha kwako unaona na hata ukitaka kupata kuna kausumbufu hivi, na unakata tamaa haraka kwa sababu jeshi inakufuatilia.
Yes. Hallelujah.
Si kama mume wako ni mbaya, mama yako kukaa kwenye ndoa, bibi ya kukaa kwenye ndoa,
Yes.